Hello, leo nataka nikujuze kitu kimoja, kisa chenye mazingatio, kisa ambacho kwa nafasi kubwa kitaijenga imani yako katika kupokea ushauri kwa kila mtu na usimdharau kutokana kwa daraja yake ya maisha. Mtu mmoja alikuwa anauza kitabu. Kitabu kilikuwa kinasomeka juu ya kava lake, mbinu 15 za kufikia utajiri. Akafika kwa mteja wake wa kwanza aliyekuwa akifanya biashara ndogo ndogo za umachinga na kumwonyesha kitabu kile na kumwambia, kitabu hiki kina mbinu zitakazookoa mtaji wako. Machinga alitikisa kichwa, kisha akamtazama juu chini na kumpuuza. Akaenda kwa mfanyabiashara ambaye alionyesha mwangaza wa kibiashara, naye akamkabili na aliambulia lile lile. Kisha akamsogelea mtu wake wa karibu aliyemfahamu, ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa na wazo la kutaka kuanza biashara fulani. Akamwekea kitabu kile mezani na kutaka kumuuzia. Basi huyo akamjibu, mbona usijiokoe kwanza wewe? Mbona usizitumie mbinu hizo 15 kwanza wewe kuikufikisha kwenye kilele cha utajiri na mafanikio? Hebu nitolee upuuzi wako. Aliyemfukuza na kujiona ni mwelevu hakutambua kwamba yeye ndio mpuuzi kuliko hata aliyekuja kumuuzia kitabu. Kwa nini nakwambia hivyo? Aliyekuja kumuuzia kitabu alisoma mbinu hizo 15, kisha akaamua kuanzisha mradi wa kununua vitabu hivyo ili kuwasaidia wengine. Lakini katika mradi huo wa kuuza vitabu hivyo ndio yuko katika mbinu ya kwanza kati ya mbinu 15 zilizoelezwa na mwandishi wa kitabu. Kwanza auze vitabu vyake vipatavyo 100 na pato atakalolipata hapo lingemfikisha kwenye mbinu ya pili. Hivyo wote waliopelekewa walimtazama kwa jicho la dharau, kanda mbili alizovaa zenye mguu kushoto kulia rangi tofauti, na hawakujali kwamba alikuwa anaanza kutekeleza moja ya nguzo kati ya nguzo zilizozungumzwa ndani ya kitabu hicho. Lakini la pili ambalo walikuwa hawalijui ni kwamba yeye kwa mtazamo wake, baada ya kusoma kitabu kile, alijua hana nyenzo za kutosha kufika kwenye malengo yake. Lakini alijua yule machinga wa kwanza alianza biashara tayari ana nyenzo kuu, kama akikipitia kitabu hiki kutamsaidia kutengeneza biashara yake katika mazingira mazuri. Lakini alijua pia yule mfanyabiashara wa pili ambaye biashara yake ilianza kuleta sura na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, angeweza kukamilisha mbinu, kwa sababu takriban mbinu 5 za kufika kwenye malengo yake alikuwa amekwisha kuzivuka. Huyu wa mwisho ambaye aliamua kumpa majibu ya wazi na ni mtu anayefahamiana, alijua kabisa ana capital, kwa sababu sehemu kubwa ambayo tunakwama kwenye kuanzisha ni kwanza mtaji. Na mtaji haujalishi ni mkubwa au ni mdogo, kwa sababu focus ya biashara iko kwenye kichwa chako wewe. Kuna watu wanaweza kuanza na mtaji hata wa 100,000 na wakafika mbali, kwa sababu lengo la biashara liko kwenye kichwa chake yeye. Kwa hiyo alijua kabla mwenzangu hajadidimia, kwanza nikimuuzia kitabu hiki atakuwa ameendelea kuniongezea kipato kati ya vitabu ambavyo nataka kuviuza ili kukamilisha kwenye nguzo ya kwanza kati ya hizi 15 zilizoandikwa kwenye kitabu hiki, lakini pia nitakuwa nimemsaidia yeye njia ya kupita kufika pale anakotaka kupita. Kila mmoja anayekushauri, usikilize kwa makini ushauri wake, upokee kisha utafakari kwa kina zaidi. Kama sio utauacha na utautupa. Hali hiyo wakati mwingine inatukuta pia watu kama sisi, watu kujaribu kulinganisha maisha yao na yetu na wakadhani hatuna cha kuzungumza. Amini Mungu kwamba wewe unaweza kuwa na kipato kikubwa sana na uko kwenye nafasi kubwa sana ya kipato, lakini kuna mtu anakutizama huku chini kwa jicho la kwamba unastahiki kupata zaidi ya hicho, lakini yeye anashindwa kupata hata ulicho kutokana hana nyenzo, lakini mawazo yake yanaona kabisa ulipo wewe unastahiki kuwa zaidi ya hapo ulipo. Msikilize, usimdharau, na ikiwezekana muwezeshe na yeye katika sera ile ile ya Watanzania, sera ya ujamaa, ili tufike mbali zaidi.